Kikosi cha 11 cha walinda amani kutoka nchi ya Tanzania ambacho kinahudumu katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kudumisha mahusiano na raia katika mambo ya kijamii. Makala hii imeangazia katika kuadhimisha siku ya walinda amani duniani tarehe 29 mwezi Mei. Kauli mbiu ikiwa ni kuwa tayari kwa ajili ya mustakabali, kujenga vyema kwa pamoja. Wananchi wa Beni wameeleza jinsi wanavyonufaika na uwepo wa TANZBATT chini ya MONUSCO. Bi Grace Kayenga Masika ambaye ni mjasiriamali wa kusuka nywele anasema alivyonufaika.
Ninafanya kazi saluni kwa Watanzania, ninakaa hapa mjini Mavivi. Ninashukuru Watanzania kwa kunipa kazi. Kazi hiyo ya kusuka imenisaidia, imesaidia watoto wangu kuwasomesha masomo, nasaidia pia jamaa yangu kwa kuwahudumia kidogo kidogo ambayo natosha huko. Nduka nasema waendelee hivyo ili siku zingine na wengine vile waweze kuwasaidia. Nawashukuru sana kwani naishi maisha mazuri sana. Mungu aweze kuwabariki watu wa Tanzania.
Kijana Abdulaziz Sakalinga wa Mavivi ambaye alipata mafunzo ya ufundi seremala chini ya TanzQRF na kuweza kupata ujuzi wa fundi seremala na ameweza kujiajiri, anasema.
Kibinafsi Watanzania wametusaidia sana hapa kwenye tuko, wao ndio walitujengea hapa, tumejifunza kule kwao Tanzania hapa Mavivi. Tumejifunza kazi ya mikono ya kutengeneza mamilango. Ndio hatuna pita pita tena barabarani, tuko tunashinda fazi moja hapa kwa kazi. Ujumbe ninayo ni waendelee, sababu sisi tumefaidika kupitia wao, wasichoke, waendelee, wasaidie na wengine pia.
Aidha, TANZBATT imetambua umuhimu wa afya na kutoa huduma ya matibabu na dawa bure kwa wananchi wa Matembo. Daktari Katembo Nyambwezie wa kituo cha afya cha Salama ameshukuru MONUSCO kwa msaada wa matibabu.
Seulement nashukuru sana kupitia soutenance ya MONUSCO Tanzania kusaidia wakimbizi kunako hospitali yetu hapa, tuna bénéficier vile kwa madawa zabo, wanatuletea dawa kama kawaida, hakuna shida, tunaendelea kubénéficier nabo na kufatana nabo pamoja. Dawa na matibabu yote tunayapata vizuri.
Private Neema Mtunguja anaeleza majukumu yake katika ulinzi wa amani akiwa ni polisi jeshi.
Majukumu yangu kama polisi jeshi ni kudumisha nidhamu kwa maafisa na askari. Pia majukumu yangu kama polisi jeshi kwa raia ni kuwakagua pale wanapoingia kambini na kutoka nje ya kambi na kudumisha mahusiano mazuri kwa raia.
Afisa mwenye dhamana ya kuimarisha mahusiano kati ya kikosi cha 11 TANZBATT pamoja na wananchi, Kapteni Heri Mkose Simiki Officer amesema TANZBATT itaendeleza mahusiano na raia na kushirikiana nao katika mambo mbalimbali ya kijamii.
Jukumu langu ni kudumisha, kuendeleza mahusiano na raia na kikosi. TANZBATT 11 imewasili tarehe 14 mwezi wa 3 2024 katika eneo la uwajibikaji mjini Beni na kutekeleza jukumu la ulinzi wa amani kwa kulinda raia na mali zao kwa weledi na mafanikio makubwa. Pamoja na jukumu la ulinzi wa amani na la kioperation, kikosi kinao wajibu wa kudumisha na kuendeleza mahusiano mazuri na raia, na msingi wa mahusiano haya umejengwa katika miradi ya maendeleo, misaada ya kibinadamu, ushiriki wa kikosi katika masuala ya kijamii, mawasiliano mazuri na viongozi wa kada mbalimbali katika eneo letu la uwajibikaji ambao ni polisi, machifu, viongozi wa kidini na viongozi wa kisiasa. Kutokana na ushirikiano tuliopata kutoka kwa raia, Kikosi kimepata mafanikio mbalimbali kwa kufanikiwa kutoa huduma matibabu katika eneo la Matembo kwa kupima na kuwatibu wananchi wa eneo hilo. Kikosi kimekuwa sehemu ya juhudi ya kuwezesha kujengwa kwa daraja la ASEF lililopo Oicha, daraja ambalo limejengwa na MONUSCO. Kikosi kimefanikiwa kuhimiza vijana kushiriki katika michezo kwa kutoa vifaa mbalimbali vya michezo.
Nikiripoti kutoka Beni, mimi ni Captain Fadhila Nayopa, afisa habari wa TANZBATT 11.